Anaambiwa Samsoni, mwanetu huyo atakuwa tanzi kwako. Ndivyo unavyokuwa umeokoka au umesimama katika Kristo, lazima uelewe mambo hayo yote. Kwa nini yameandikwa? Kwa ajili yetu. Kwa hiyo unapoona kuna mambo hayaendi, ujue kuna mahali baba yako ulimuuzi, aidha kwenye kuolewa au kwenye kuoa. Hasa wale ambao unakuwa una kitu ndani yako, ni rahisi sana adui kukuwekea mtego. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Mtu asiyeamini kwanza huwa anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Mtu yeyote asiyeamini hawezi kuamini matendo ya Mungu. Sasa ndio umefungiwa nira pamoja naye, awe mume wako huyo asiyeamini, huyo asiyefanya nini. Nimeona wengi sana hata hapa vijana wanaokuwa wameamini alafu wake zao hawaamini, huwa ni ugomvi mkubwa ndani. Hata akitoa 2000, yani anachungwa, anakuambia ametoa nini. Akifika nyumbani lazima atoe maelezo mzuri. Ndio ni kama yule bwana aliyenyoosha mkono na kuifinyanza kamba, mke wake akampiga jicho akabadilisha hapo hapo ya huko. Yaani alipigwa jicho anajua kabisa nyumbani sitakaa, ikabidi apindue hapo hapo. Sijui kwenye kuku nao kuna ngapi siku hizi. Kwa hiyo mke wake yule alikuwa ni mke asiyefanya nini? Asiyeamini, pamoja na kwamba yuko kanisani. Kwa hiyo wakati mwingine sasa ndio umefungiwa nira na hako kakiumbe katakukwamisha, kwa sababu wakati unasikia ufanye vitu unakahofia nyumbani hautalala. Kwa sababu wengine kama sisi yetu tunaweza tukatoa mpaka hata na roho. Mimi katika habari ya kutoa, yule mfupi wangu wala hana shida, hana neno, na anaweza kala vyovyote tu na hela ipo, na anaweza akavaa vyovyote tu na akalala vyovyote tu na hela ipo, na ninatolea Mungu. Lakini ungelikuwa wewe ungelisumbua, tujenge nyumba, wengine wanaendesha gari, mbona baba yako alishindwa? Alafu unakuja kunisumbua mimi. Ukiungiwa nira na kama mtu kasikuamini, ni mgogoro mkubwa. Kila utakachotoa ukitoa sana, nakwambia nyumbani ujue, yani hulali. Kwanza unafungishwa.